Yaani hapo utaruka mapangasho lakini pesa yangu utatoa mfu.
Nakwambia mimi.
Haiwezekani kwa sababu gani? Umetuniteka hadi vizuri ya mchango wa harusi alafu kuoa uoi.
Nasemaje? Hapa ninajifua, harusi hamna na atakayekuja anakula knuckles. Ah, ngoja kwa sasa
Ngoja yule dada yule unaonyesha nini kwenye picha? Pesa yangu inakuwaje?
Ah, yule dada.
Au labda uoe.
Ah, sasa yule dada ana mambo mengi.
Ana mambo mengi tunaweza.
Mara hujakaa sana anakwambia ana vidonda vya tumbo, mara anakwambia sijui na mweba, mara anakwambia sijui kinga ya mwili imepungua, mara hujakaa sana anakwambia sijui ana bawasiri, mara sijui kinga ya mwili imeshuka.
Niambie. Niambie. Niambie.
Sasa mambo yote hayo nipeleke wapi?
Tulia. Nauliza.
Nimeachana naye, nimeachana naye.
He, mzuri vile.
Eh, na sioi tena.
Sikiliza wewe unakuja kwa tena, ngoja bora tu umeniambia mnaweza kupata msaada. Mrudie yule mwanamke ndio ua lako Mungu amekuchagulia.
Sasa narudiaje ile mwanamke meku?
Utakupa singo. Hata kama na matatizo lukuki dunia nzima yanatibika wewe.
Yanatibika wapi maradhi kama vidonda vya tumbo natibu wapi sasa?
Sikiliza bwenge. Vidonda vya tumbo, kisukari, presha, bawasiri nje na ndani, kinga ya mwili kupanda.
Ehe, ehe, ehe.
Inatibiwa pale Changa Herbalist na dada moja anaitwa Rose Matiku. Anatibu mpaka Marekani, anatibu South Africa, anatibu Tanzania nzima.
Nimeshajua kuna watu walitoa ushuhuda wamepona kansa.
Hadi kansa anatibu vidonda ndugu jamani. Unamwacha dada mzuri vile akiana nini nitapita neme tusilaumiane.
Changa Herbalist.
Changa Herbalist ndo madaktari bingwa ndio ilobaki.
Changa Herbalist. Sio jina geni sana, niwe kusikia tu wakisema mahali wamepona kwa Changa Herbalist.
Sio.